Kuna vitu vingine nisikufiche, busara inabidi ikae tu pembeni.
Mm. Mm. Ala.
Ndugu yangu, kuna vitu vingine yani kuna some
Busara tu inabidi iende.
Mhm,
circumstances
Kuna
mhm.
zikitokea, mazingira, yani
mazingira.
Mhm.
ikitokea jambo, ndugu yangu we, mzee wa busara, sit aside.
Mm. Busara inabidi ikae pembeni. Mm.
Atakiwi?
Sit aside.
Oh really?
Yani it happens and najua hapa tunaweza tukawa tunaongea kwa sababu tunazungumza na kila mtu, so not everybody ana uwezo wa
Mm.
Hendo.
kuhandle kwamba labda akiwa na hasira au akiwa na furaha asifanye maamuzi.
Mm. Mm.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao yani unashindwa tu kujivumilia au unashindwa tu kujishikilia. Yani kuna vitu inabidi saa zingine uweke heshima.
And discipline iwepo na kuelewa.
Inabidi tuheshimiane kidogo,
Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenye kujizuia hapo, kwenye kujicontrol. Hiyo inakuwa ni ngumu.
Hapo ndo shughuli.
Sasa hiyo ni hali ya ubinadamu, lakini si human nature.
hali ya ubinadamu.
Na ubinadamu na wenyewe unakukost.
Ubinadamu wenyewe ni kazi vile vile. Mm.
Hivi darasa liimbaje sema, kwa sababu hata kuishi na binadamu kazi. Ubinadamu, unajua sasa kuna shida watu wanakuprovoke kwenye ubinadamu wako. Wanakutest kwenye ubinadamu wako.
Kwenye ubinadamu wako. Sasa inabidi uwe very smart ya kujua kwamba huyu ananifanyia maksudi, sijui unanielewa, ananiprovoke kwa sababu anajua weakness yangu iko wapi.
Wanakujoke kwenye ubinadamu wako. Sasa unajua wa hivyo alishaanza huku kawaida.
Mm.
Yaani hapo kwenye kuwa smart huku kawaida, kishatoka akaona ujai upepo.
Ndugu yangu,
Kwa hiyo inabidi aje ili ujae upepo.
Atafute njia nyingine.
Kuna watu wako hivyo tu.
hamna. Alafu hamna kitu kizuri kama kumfahamu mtu akiwa anakuprovoke. Yaani unajua kabisa huyu anafanya kuniprovoke, alafu haumpi kile anachokitaka. Inasumbuaga sana medula oblongata.
Inatesa.
Mhm.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.